Sudi sijui amefanya nini. Yaani wewe kwa sababu umejua Oscar Sudi anasaidianga Nuru Okanga, sasa unataka ufunge hiyo milango. My friend, utajaribu hautapata. Hiyo haiwezekani. Mimi nataka niambie vijana wa hii bunge, wengi wananipiga vita na wananipiga vita kwa sababu ya msimamo yangu. Msimamo ndio kitu ya maana. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, vijana wetu wa Kenya, nilisema hapa na narudia, tukitaka hii Kenya vijana tushikane, tunaanza wale maartist tuko kwa siasa active, mtu kama Morara, Kasmuel, mwingine ndugu yetu Gaucho na wengine, lazima tukuje pamoja, ndio Wakenya wale wako active kwa siasa waone Nuru Okanga mahali Nuru Okanga ako, Kasmuel akapo, Gaucho akapo, huyu Morara akapo, Eric Omondi akapo, Nywele Sosu mjinga akapo.
Nywele Sosa kwa hapo.
Unaona, hiyo itaonyesha, Mr. Speaker, hiyo itaonyesha ya kwamba Kenya vijana wameshikana. And Mr. Speaker, Kenya yetu government haiwezi kubali maartist wakuje pamoja, kwa sababu sisi tunajidharau mahali hapa tukiongea, lakini hizi vitu government inasikia na tuko na sauti kwa hii government. Kama maartist tutaamua tukuje pamoja.
Artist.
Ati bwana
Wewe endelea.
Order, order, order.
Wachana nayo.
Order, order. Mr. Speaker, lazima sisi ambao tunatengeneza content ya siasa. Alafu Mr. Speaker, lazima sisi watu tunatengeneza content ya siasa tukuje pamoja. Kutoa Ruto sio kazi ngumu. Mimi nawaambia hapa, kutoa Ruto 2027 sio kazi ngumu.
Eh, hawa.
Gen Z wameshatuonyesha mbinu ya kutoa Ruto 2027.
Azege.
Tuko pamoja tukia unit venye walitoka maandamano wakaenda mpaka kwa bunge wakakula hiyo michele, na hawa wabunge wote ni wagonjwa. Mtu mzima kwa hiyo parliament pengine ni Babu Owino, wengine ni wagonjwa, wanakula chakula yenye haina chumvi.
Eh, hawa.
Umepika nyama mzuri, umepika mchele ya pilau mzuri, mishori mzuri, haina chumvi, hiyo haina ladha. And Mr. Speaker, naona watu wanasema oh, Ruto anaenda mpaka 2032, oh, sijui nani ajipange. My friend, mimi nataka kuambia the best candidate, mimi naambianga hapa kila siku hamsikii, ni kama masikio yenyu imefungwa. The best candidate wa 2027 ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Eh, hawa.
Mimi kama Nuru Okanga nitakufa na Kalonzo. Wacha hiyo kura yangu, mimi sio ati naongea mbaya, ni sawa. Baba yetu Raila Odinga tunampigianga, anapitanga.
Failure.
Sasa si afadhali upigie Kalonzo aanguke nayo pia uhesabu ya Raila ulianguka naye.
Hivyo.
Mimi kama Nuru Okanga nimepigia Raila mara tatu, nimelia mara tatu. Si afadhali sasa nipigie Kalonzo pia nilie mara nne, tutakuwa tumeenda sana.
Hapo ni ukweli.
So Mr. Speaker, sisi kama vijana tusiabudu watu.
Maliza Nuru.
Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia, usiabudu mtu. Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba amefanya pati yake na amemaliza, ndio huyo anaenda Addis Ababa. Wewe unakula mrenda kwako bila ugali, baba sahii ako Addis Ababa anakula mulo. Akirudi hapa Kenya anaenda Karen, anakaa maisha mzuri. So Mr. Speaker, ni time ya sisi vijana. Baba tunampenda sana sana. Mimi napenda Raila Odinga kufa na kupona, na baba ameleta katiba mzuri ile tunaongea, tunaombea baba Raila Odinga.
Eh, hawa.
Ukipata AU pata, tutashukuru. Ukikosa rudi furuga Ruto, kwa sababu ukirudi tunataka kujua makucha yako real, na usisupport Ruto. Ukisupport Ruto tunahama kwako. Juu Ruto ametutesa, Ruto ameua vijana wetu. Wanasema wamama wanapotea ati IG ajui. Mr. Speaker, ni uongo. Hii government mimi naongea hapa bila uoga.
Kuna mtu anafanya biashara ya matiti kwa hii government na wataki kusema. Huwezi chukua mwanamke ukate matiti, umpasue katikati, utoe sehemu nyeti, utoe roho, utoe maini, ulimi, ati hizo vitu hazipatikani na ni government. Na hizo vitu zinafanyika wakati wa William Samoei Ruto. Wakati wa Uhuru hizo vitu hazikufanyika. Mr. Speaker, mwisho nikimaliza,
Maliza. Number 4, get ready. Number 4. Be on your toes, eh?
inasemekana, although sina uhakika, lakini kuna mtu amenunusia ujumbe kutoka mochari fulani hapa Kenya. Amenipigia simu kutoka kwa mochari, ameniambia kuna bodies kwa mochari zaidi ya 400.
Hey, hawa.
Wameandikia mpaka serikali barua waende wazike hawa watu, hawataki. Wale vijana wetu walipotea wametupwa huko.
Number 4, be ready.
And Mr. Speaker, William Samoei Ruto, mimi I want to assure you, William Samoei Ruto, I want to assure you,
Number 4 alikuwa nani?
Kama namba 4 yuko, wacha Nura.
venye Trump ameingia, anaitwa Trump ama nani, Speaker?
Henry, kuja kama number 4. Number 4, get Trump, Donald Trump.
Eh? Eh. Okay, Donald Trump ndiye ameingia.
Wacha Okanga malize.
Mimi naambia Ruto, Donald Trump venye ameingia, tuko na afueni. 2027 Biden ndiye aliweka Ruto kwa uongozi. Mr. Speaker, nataka mtu mwenye anajua kizungu niongee tu maneno mawili kwa kizungu akalimani, tafadhali.
Oh, just a minute.
Trump asikie. Hey.
Order, order. It's a very important information. Order, order, order.
Mwenye anajua kizungu clean.
We don't want jokers. I know English.
Mwache.
Wacha huyo jamaa aende.
Mwenye anajua kizungu.
Mwache aende.
Tuingie.
Anajua wewe.
Wacha mchezo hapa. Wacha huyo kijana aongee bwana.
Wewe.
Wacha ule. Wacha huyu.
We. Pisha huyu.
Nataka huyu.
Kwani yeye anajua nini?
Nataka huyu. Jamaa anajua Haya.
Hey.
Pika bila iko tia Kamaranya.
Huyu
Pika.
Very good man. Eh, hawa.
anaonekana form 4.
Spika anajua tu
Haya.
Alafu nasema hawa.
Kiluhya.
Na usilete mchezo.
Haya.
Spika hajui Kizungu.
Mr. Speaker, kwa majina naitwa
Spika anajua Kiluhya.
Mnyamaze sasa.
Nuru Okanga.
Sema hiyo. In your names you are called Nuru Okanga.
Nataka kuambia Trump,
You want to tell Trump
wakati alikuwa nje,
when he was outside,
William Samoei Ruto,
William Samoei Ruto,
president wa Kenya,
President of Kenya.
president wa Kenya.
President of Kenya.